Umeona ujinga iko Mount Kenya. Ati sahi Kindiki after kuua watu wa maandamano Gen Z, kuua watu Kware, sahi anataka kuleta division Mount Kenya. Hiyo nayo hatuwezi kubali.
Tumekataa.
Kitu ya kwanza, profesa, we ni kiongozi wa Mount Kenya. Na kuuliza hivi, tangu lini shingo ikapita kichwa? Deputy President is the highest rank office in Mount Kenya.
Yes.
Ati saa hii unaanza kuchunga ati kuita vijana hapo na GK Ruku, huyu mbunge wa Mbeere North. Hiyo ujinga uko nayo ya kusema ati upewa title deed ya Mount Kenya East. Ati sasa unataka division. Hiyo hatuwezi kubali. Wewe tunajua utapeli yako. Zile bill na kwanza wewe ndio uliambia Wakenya GK Ruku ati unataka president aende term 7, aende 7 years. Hiyo ikakushinda. Sasa ni Mount Kenya. Na mimi nauliza hata kila mtu ako hapa. Unity, wakati Gachagua anahitaji unity Mount Kenya, inasumbuanga wengine na nini? Hatuwezi kubali mistake ya 2022. Soma facial expression ya Gachagua. Hii mambo, hii shida ya Mount Kenya kuweka basket kwenda bila chama, ndio Gachagua anaisema kama unity. Lakini unity yetu kama watu wa Mount Kenya isiume watu wengine. Nini Kindiki, kama unataka uongozi na upewe na uheshimike beyond Mount Kenya, fanya wananchi kazi. Rigathi the same. Sasa hii ukizunguka hii, kila mtu atakwambia Rigathi anafanya ati ni tribal. Na hiyo kitu inauma sana. Wenye wanaita Rigathi tribal ni watu wa kwetu nyumbani. Na mimi nashukuru sana seneta wangu wa Murang'a. Huyo ndiye alikuwa wa kwanza kupiga Rigathi Gachagua. Lakini after kuona haja yetu kama watu wa Mount Kenya, amerudi side ya Gachagua. Uongozi iko na rank. Uongozi iko na stages. Profesa Kindiki ni kijana mdogo sana katika siasa maybe. Na tunajua mtu wako hii divided rule si mwingine ni William Samoei Ruto.
Kabisa.
William Samoei Ruto anachukia jamii yetu ya Wakikuyu. 207 tuliuliwa na Wakalenjin through sponsorship ya William Samoei Ruto. Huyu jamaa akakuja 2022 akatudanganya ati tutakuwa tunapiga simu hata bila sijui nini.
Ruto.
Ati sijui Hustler Fund tufungue biashara.
Ati wifi.
Ati wifi tatu hiyo programu ya wifi.
Walikuwa wamenyang'anya Raila kura.
Ikaisha hivyo.
Ruto.
Sisi juu tunapendana tukasema wacha tuchague huyu mtu. Lakini kiburi, madharau, kutenga, anakuja hapa kuleta Mount Kenya.
Promises
Na mimi sina, mimi na support hii kitu inaitwa inclusive government ama broad based. Lakini isikuwe ya madharau. Ati saa hii sisi tumekuwa watu wa maombi, hata Wakenya wanajua. William Ruto akikuja Mount Kenya, fungeni macho tuombe. Mwathani agocwo.
Sadaka.
Lakini tukiona region zingine anapeleka pale maendeleo. Sisi alipea Gachagua kazi na akamwambia wewe fanya mambo ya coffee, tea na sijui nini. The same same William Ruto ana slash kitu inaitwa budget. Sasa hii majani chai inaenda kudidimia. Ati tuchukie Rigathi Gachagua ati hakufanyia kazi. Na the same guy atakuja 2027 atuambie alipea kijana wetu kazi akashindwa. Utapeaje mtu kibarua ya kukuchimbia shamba na hujampea jembe? So William Ruto, tunajua trick zako. Na mimi nataka kuwashua wa Kenyans. This time sisi jamii ya Wakikuyu tumekuwa kwa presidency. Tumeongoza vile tuliongoza. Hata kama kulikuwa na dosari kidogo, tushaijua na tumerekebisha. 2027 tunaanza 2020 as a rehearsal. This Kenya hatutaikuwa na utapeli na si watu wengine. Na mimi nikiongea hivi nasema jamii ya Wakalenjin iko na shida na maendeleo. That's why hao wenda wazimu hawezi karibia hapa Nairobi. Wanataka kuwa reserve. Jamii ingine ikijiinua kidogo tu shoot. Sasa nasikia huko kuna tension. Wameanza kujipanga tu mambo ya 2027.
Tukienda mrama hivi wana point Mkikuyu. Na kuna serikali ya William Samoei Ruto. Corruption. Corruption. Nauliza hivi. 170 billion ndio imekosa tukue slash katika hizi maroni zetu tuko nazo za kofi. Lakini William Ruto saa hii akiwa na interest ya baba. Na baba, nataka kukuambia hivi. Huyu mtu anakutumia. Baba, unatumika. Baba, hii kiti yako ya AU utakuja kulia na Wakenya wengine hapa March.
Sisi hatutalia.
Hiyo ODM. ODM imekuwa chama kubwa katika hii Kenya, lakini naenda kuwa kama Jubilee. Sasa hii nimesikia kuna ODM sijui iko sijui OG IG. Na hii ndio kitu William Ruto ananufaika nayo. Siasa William Ruto ni utapeli. Nataka Wakenya tukubaliane hivi.
Ni ukweli hiyo, hatumtaki.
2027 vile rafiki yangu wa Moshe anasema, we chukua kura yako, weka kwa safe.
Hatumtaki. Yes.
Nao wajinga wanatuletea ujinga ya UDA.
Dunia.
2027 tumalizane nao asubuhi na mchana.
Kanyo. Kumbe sasa wanajua wanaenda home wote.
Na mimi nataka kuambia hata Rigathi Gachagua wetu, my friend, tunakupenda juu wewe ni kiongozi wetu wa Mount Kenya. But ujinga ya 2027, ujinga yenye utaleta 2027 ni kutuambia tuende tukasupport huyu kijana, huyu mzee, huyu tapeli tena.
Ai. Ai. Ruto.
Raila Amolo Odinga, ulisema huwezi guza mikono ambayo ni chafu. Shortly wakati umeguzana hiyo mikono chafu, sasa hata JKIA imeenda.
Imeenda kwa Sudan.
Huwezi ongea.
Kwa Sudan.
Sasa hii Wakenya wanalia gharama ya maisha. Sasa hii university model funding imekuwa juu kwa Mkenya wote. Hauongei. Stephen Kalonzo Musyoka naye uko hapo unataka kiti ya president.
Aongei.
Uko na nini una dispose kwa Wakenya? Ni nini una dispose yako Wakenya?
Kalonzo pia Leo niongee kuhusu Kalonzo.
So utapeli, tumejua wanasiasa ni watapeli. Na si wanasiasa wote, ni wanasiasa ambao wako juu.
Kalonzo atoke nje.
Kalonzo pia ako included.
Na atoke nje kama
Hajaiongea mambo ya JKIA. Huyu ni mtu hata maybe ako kwa hiyo deal.
hajawahi.
Hatuwezi jua. So mimi nataka kumalizia nikisema hivi.
Aliongea on
Vijana tujipange 2027.
Sisi ndio tuko hapo. Sisi ndio tutakuwa president hapo.
2027 itakuwa yetu. God bless you.
Thank you. Ruto anaenda home plus.